Wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri Kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana. Napenda kuwashukuru watu wote ambao walikuwa na sisi kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Nafikiri kila mtu alikuwa ana hamu ya kuona tena Tanzania ikiwa katika mashindano ya AFCON. Haikuwa rahisi toka tunaanza mpaka tumefika hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia napenda kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kupambana katika dakika zote 90. Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu, nafikiri performance haikuwa top sana, lakini tuliingia kwa plani ya kuzuia na kupata pointi moja kwa sababu tulikuwa tuna pointi 7 ambazo zinaweza kutupeleka AFCON. Kwa hiyo tunahitaji pointi moja ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo tumeingia kwa plani ya kudefense. Kwa hiyo napenda kuwashukuru watu wote wa Tanzania waliokuwa wanatusapoti na waendelee kutusapoti katika mashindano mengine ambayo yanakuja mbele yetu. Asanteni sana.